Hivi hapa kuna mtu ambaye amempa station master hela yake hapa? Kuna mtu ambaye amekatia hapo tiketi?
Hakuna.
Tunaongea maana mimi naongea, hawa ni watu wazima. Hapa kuna mtu ambaye amekata hela pale, tukamwambia station master tuwapange hapa watu, kila mtu atapewa 3,000. Kuna mtu ambaye ametoa hela?
Hamna aliyetoa.
Najua hela tayari na nani moja kwa moja.
Hamna aliyetoa.
Hakuna mtu aliyetoa hela hapa. Lakini huyu aliyoko hapa ni mwakilishi wa wale ambao tuliwapa pesa zao kule.
Sawa, sahihi kabisa.
Umenielewa? Maana yake kule tulikoacha pesa na huyu ni kitu kimoja, kwa sababu wote wanafanya kazi moja.
Ndio maana tukiwa na shida popote tunalia.
Pale tunapopata tatizo pale tulipo tunatakiwa tumwambie atatue tatizo letu na liishe.
Na ndio maana mko hapa. Na ndio maana
Sahihi kabisa.
Na kama halijaisha atuambie linaishaje.
Sahihi kabisa.
Ndio swali letu sisi.
Yote nayoongea.
Kwa hiyo huyu pesa zetu anazo.
Ukisema swala la pesa, yeye ikifika masaa 8 inabidi apige andike Telecom. Inaenda sehemu makao makuu inaitwa DA. Kwamba mimi nina treni, nina abiria. Yaani hapa anachukua TT, aseme ana abiria wangapi kwenye gari ambao wako kwake masaa 8 hawajala. Lakini hawezi kutoka hapa akaambia mimi ndiye ameleta hapa gari imefika hapa saa 11 akasema abiria hawajala, akaombea hela. Huyu nasema kwa huyu sasa. Hawezi, kama unajua sheria. Hawezi master watamuuliza gari lako limefika saa ngapi?
Ngoja.
Imefika?
Naomba niulize.
Inabidi tusubiri masaa 8 ya
Ngoja kwanza Chambu. We Chambu, uliza swali limedondoka saa ngapi? Sio unaitikia itikia tuna wewe bwana.
Tunasema
Tumekuongoza uko mbele. Wewe uko uliza swali limeharibika saa ngapi?
Naongea huyu
Uliza swali limedondoka saa ngapi Ulogusi?
Ulogusi.
Tumeshakaa masaa
Wewe Chambu. Wewe ndio tumekuongoza, uliza swali limedondoka saa ngapi? Unaelewa? Pengine cheza na akili zetu. Subiri. Pengine cheza na akili zetu. Bwana pale amecheza na muda wetu. Bwana hao jamaa tukafikisha masaa 8.
Watakuja kudai hela.
Wanayo. Unaelewa? Mama tuburuze mpaka hapa. Ina maana hapa wanaanza moja. Na ndio pointi ya huyu. Umemuelewa swali? Hapa amekuja kutuanzisha moja, anakuuliza swali. Masaa 8 ameisha? Unaitika hapa na ni kweli? Lakini ukipiga hesabu kule na hapa umetumia shilingi ngapi? Masaa 8 hajaisha. Ukijumlisha
Na tatizo ni lile lile. Tatizo ni lile lile.
Swaga liko pale pale. Tunaozidi kuumia. Basi.
Swaga hata ukimwambia huyu swaga bado atakuwa wasaidii.
Ni kweli. Sisi shida yetu dada, kwa sababu nyie mko hapa.
Afanye mawasiliano, afanye chochote kile.
Yaani kama mngetuelewa mapema, kelele isingekuwepo. Shida yetu sisi tuulize inatoka muda gani kama uongozi basi.
Kwa sababu ya nani ya sheria, mnapotoka hapa mkienda kule mbele mtapata huduma kama zenye
Na mtaanza moja tena mtauliza tumefika sasa hivi.
Tukaamua kuvumilia pale, ila wameamua, wameona muda unaenda, wameamua kututoa pale kuja kutuweka hapa.
Ehe, masaa yaanze moja. Sasa masaa yaanze moja.
Aliondoka na gari ya Mwanza.
Sikiliza.
Ameondoka saa ngapi? Ameondoka saa 5.
Ndio.
Maana pale tumeanza kuwalalamikia pale. Tukamwambia hivi mbona
Dereva anayetoka Dodoma anaishia Tabora.
Watatu kwenye gari mwe sawa.
Ni sawa na matiti.
Yule aliondoka na treni ya Mwanza.
Tunatoka na TT pamoja na dereva
mpaka ya uzazi. Anasikia mshono unauma.
Tunatoka na wale matiti mpaka Dodoma. Dodoma anapanda tena dereva mwingine analeta gari Tabora.
Dawa.
Ukiniambia leo leta kutoka kule tumeongea naye si kweli.
Tabora kwa hospitali ya Reli.
Ndio maana unaona matiti wanabadilika.
Kamtafute nesi fulani
Tunakaaga sisi tu hapa Makatuni ndio tunaenda mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Kama nyie.
Kanipa panado hizi
mbili. Inasaidia mtu operation.
Ndio kanipa mimi.
Mke wake anamshika.
Na yeye nimebakia shilingi 200. Naishi na watu
anaishi nao. Hajaongea kwa uchungu huyu mtu.
Fanya hivyo. Mambo gani?
Hajaongea kwa uchungu huyu mtu. Mke ana operation, mtu anaumwa, kaenda hospitali kapewa panado mbili.
Kwa mara moja.
Kuna msaada gani? Kuna msaada gani? Kuna msaada gani?
Alafu naongea, anakuja ananiambia
Toka, subiri nini sasa?
Nikamate mama.
Nini tunataka tuone? Nataka tuone.
Tunaumia mama, tunaumia.
Watoto kwa asubuhi hawajala. Tunafanyaje? Alafu mnatia mkwale tu mnataka mtufukuze. Mlango leo halali yetu. Sasa ndio kipenga hicho, ina maana muondoke mkapande. Haya, mbona haiondoki? Treni mbona haiondoki? Ina maana kama kipenga treni iko tayari, mbona haiondoki treni? Treni mbona haiondoki? Mbona haiondoki? Wao wamesindilia misosi yao pale. Pale wanakuta unaona? Umeona changu?
Sawa. Sawa. Tunaondoka kule, nyie mtachukua jukumu lenu. Sawa, mkichukua jukumu lenu sawa. Sasa mimi naviona tu watu.